Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Kama hali yako si rafiki, nikupe pole, lakini naamini Mwenyezi Mungu atakurejeshea neema ya uzima na afya ili urejee katika majukumu yako ya kila siku. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujuzwa matukio mbalimbali. Kuna vitu ambavyo huwa vinatokea bila taarifa ambavyo kiuhalisia hakuna binadamu yoyote ambaye angetarajia kukumbana navyo, na hivi tunaita ajali. Japo taarifa ya watu wengi ama tafsiri ya watu wengi sana akisikia ajali, basi wengi huenda moja kwa moja kwenye ajali za magari ama ajali za barabarani, pikipiki na stuff kama hizo, au za majini ama anga. Lakini kuna ajali hata za majumbani. Mtu unaweza ukajikata kwa bahati mbaya na kisu ama na kitu chochote chenye ncha kali, ile ni ajali tayari, kwa sababu ni jambo lolote ambalo linajitokeza pasipo kukusudia. Umeshawahi kujiuliza kwamba ni vigumu sana ama ni mara chache mno mtu kutengeneza ajali? Yes, even though wapo ambao wanasababisha ajali kwa makusudi, kwa wale ambao wanaenda kwa mfano kujilipua, kujitoa muhanga na stuff kama hizo, lakini si hiyo tunaweza tukasema hiyo ni ajali. Hapana, haiwezi kuwa ajali kwa sababu mtu kaifanya intentionally, kwamba alitarajia ama alikusudia kufanya kitu kama hicho. Sasa ajali inakuja pale ambapo mtu anafanya jambo ambalo halikukusudiwa. Kama kulikuwa na maandalizi, mtu alijipanga na akaamua yes, sasa naenda kufanya jambo fulani, hiyo inakuwa si ajali tena na si ajali ya kawaida. Sasa kupitia familia ya Diamond Platnumz, nikizungumzia hapa namzungumzia Mama Dangote mwenyewe, achana na Esma Platnumz ambaye tunafahamu ni dada wa Diamond Platnumz, lakini hapa tunamzungumzia mama mwenyewe, Mama Dangote, Mama Chibde, Bi Sandra. Amewasikitisha na kuwaliza wengi sana kwa maneno mazito ambayo ameyazungumza. Kiuhalisia yamegusa hisia za watu wengi sana, tofauti na watu walivyokuwa wakimchukulia, tofauti na watu walivyokuwa wakimsema, lakini kwa maneno haya ambayo ameandika safari hii ama yaliyoandikwa kwenye peji yake, maana huenda pia si yeye, labda ni yeye mwenyewe, lakini kwa namna ambavyo ameyaandika yamewaliza watu wengi sana. Kiuhalisia yamegusa hisia za watu wengi mno. Unajua Bi Sandra ni moja kati ya watu ambao umaarufu unamfuata kwa sasa, na ni moja ya kina mama ambao wamepitia hustling muda mrefu, lakini pia ni mama wa Kiswahili na ni mama wa Kitanzania ambaye anafahamu hustling za mwanae, anajua walipotoka na mtoto wake, so hacha afurahie mafanikio ya mwanae kwa sasa. Sasa hivi karibuni kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Bi Sandra ampendi Zuchu, familia kwa ujumla, hata Esma Platnumz wanampenda Alia na wanatamani Diamond Platnumz amuoe Alia, ndiye ambaye amekuwa chaguo lao. Sasa ujio wa Zuchu kwao haijawa rafiki na hawajapenda hata kidogo, na story ikaja kuwa kubwa zaidi mara baada ya Mama Dangote kumunfollow Zuchu katika ukurasa wa Instagram. Yes, drama ikawa kubwa sana, watu wengi wakafuatilia kwamba oh, Bi Sandra hampendi Zuchu, wengine wakisema kuna sintofahamu kati ya Bi Sandra na Bi Khadija Omar Kopa ambaye ni mama mzazi wa Mlimbwende Zuhura ama Zuchu. Sasa katika hili ambalo amelifanya Mama Dangote usiku wa kuamkia leo, nadhani wengi umekuja kuwagusa akili kwamba acha mama aitwe mama, haijalishi na mapungufu na madhaifu gani, lakini bado atakuwa mama. Na amethibitisha kabisa kwamba hii si ajali tu, ila ni Mungu ameamua jambo hili lijitokeze. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, ameweka picha ya mwanae Diamond Platnumz Lion himself akiwa ndani ya ngoma zake za njano, maana unajua saizi 4 anapita sana na orange lakini pia na njano. Akaandika ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine umegusa hisia za wengi zaidi. Amesema, nashindwa kuelezea furaha yangu mwanangu Nasib Diamond Platnumz, hapa sasa umepata mwenza, utulie babangu, uoe. Huu ni ujumbe ambao kiuhalisia umegusa hisia za wengi sana. Hasa ukipita hata katika zile comments, wengi wamekuja Kuona ni namna gani Mama Dangote sasa ameamua kufunguka, maana kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba tayari mwamba kapeleka mahari kwa Bi Khadija Omar Kopa na ni moja kwa moja mwamba anaenda kumuoa Zuchu. Sasa hii ni kama tayari Mama Dangote ameamua kutoa ile go ahead, ameamua kutoa baraka zake zote ambazo watu wengi walizania mama asingezitoa kwa mwanae. Tayari ameruhusu na amesema mwanae sasa ameshakuwa na akaoe. Yes, ni jambo zuri kabisa, na ukiangalia moja kati ya watu ambao wako very supportive kwa watoto wao ni Mama Dangote. Ukipita katika kurasa zake na ukiangalia baadhi ya comments, kwa mfano Kamanda Mzee Mkavu hapa akasema make hapo kwanza ncheke. Watu wengi wakasema aache kula bata eti Simba aoe. Wengine wanasema ni kweli, ni vema sana, natamani kuwaona familia yetu ya WCB iwe na neema na furaha kubwa zaidi. Mwingine anasema kwanza anashukuriwa kwa kufanya kazi nzuri zaidi na kufanya Bwana Naseeb Abdul aoe. Of course imekuwa ni jambo jema sana, huku wengine wanasema tunashukuru kwa kujirudi Mama Dangote, hakika wewe ni mama. Nashukuru kwa sababu umetambua kwamba mwanao amependa na umeelewa hisia za mwanao. Tunashukuru kwa kutoa baraka zote. Sasa Diamond Platnumz ataoa. Yes, hii ni moja kati ya jumbe ambazo zimekuwa kubwa sana na ni kitu ambacho kimeenda viral sana katika mtandao wa Instagram siku hii ya leo, huku pia Chawa Promax wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Baba Levo, amezungumza wazi kwamba tayari mwamba anaoa na yeye hawezi akakaa na kitu moyoni, na alishaweka picha kibao. Alisema ya kwanza, alisema hata kama mtasema nini, Diamond ndo ameshapenda, jiandaeni kufinya mpunga tu sasa hivi. Comment ndio tuliweke jina la Shemela hapa na sipangwagi. Lakini pia akaamka na akasema comment 2000 tu nalimwaga jina la shemeji na sikaagi na siri mimi. So tayari ni kama mwamba ameshakubali kwamba Chibu Dangote anytime anaoa, na unajua kabisa akizungumza Baba Levo jambo lolote kuhusiana na Diamond Platnumz huwa linakuwa ni kweli. Na Baba Levo alienda moja kwa moja mpaka katika mkurasa wake wa Instagram, akaenda live kabisa kuzungumzia swala hilo ambalo kwa namna moja ama nyingine linaonyesha ni neema na faraja kubwa sana kwa mtu kama Baba Levo kupata shemeji. Yes, na ni moja kati ya watu ambao wameendelea kuonyesha furaha yao, lakini pia ni mtu ambaye kiuhalisia ameweka wazi kwamba yeye hatishiki na wala hatetereshwi, na anasema yeye ni mtu pekee ambaye anasimamia misimamo yake kwamba popote ama kwa muda wowote ule ambao Diamond Platnumz atakubali kuoa, yeye yuko nyuma yao. Hongera Diamond Platnumz, na hizi ni dalili za moja kwa moja sasa kwamba Bi Zuhura amekuja kufanya impact kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz. Bi Zuchu amekuja kufanya mabadiliko makubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz. Tunaona saizi hata katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan Diamond Platnumz amefunga, kitu ambacho wengi wanasema inaweza kawa ni influence kubwa kwa mwanadada Zuhura ambaye tunafahamu ni mwanadini na anaamini sana katika imani yake ya Kiislamu. Hongera Mama Dangote kwa kukunjua moyo. Hakika maneno mazito kama haya tunatarajia kuyaona kwa kina mama kama ninyi ambao kiuhalisia mmekuja kudhihirisha na kuthibitisha wazi kwamba ni kweli furaha ya watoto wenu ni furaha yenu pia. Hongera pia kwa familia nzima ya Naseeb, hapa nikizungumzia Esma Platnumz. Haijalishi, aliwahi kuzungumza kauli moja kwamba haijalishi kaka yangu atakuwa na mawifi wangapi, anapomwacha mtu siwezi kuendelea kung'ang'ania, lazima nihamie upande wa pili kwa sababu ndo tayari atakayekuwa wifi yangu. So tunaamini kwa sasa pia umeshahamisha moyo wako kwenda kwa Zuchu, na hii itaenda kuwa ni furaha kubwa sana kwa familia yenu. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kuacha comment yako hapo, nasi tutapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayokujia. Asante na kwaheri kwa muda.